Ngoja tuongee kitu kidogo. Chukua ashwa za mbuzi. Ashwa za mbuzi utakuwa umezielewa. Kuna watu wengine hawafahamu ashwa ni kitu gani. Korodani za mbuzi nazo, hii neno korodani za mbuzi utakuwa uzifahamu, utakuwa ni mtu wa ajabu. Kwa hiyo chukua ashwa za mbuzi, aidha ziwe 2, 6, 4, inategemea namna ambavyo unaweza kuzipata. Chukua na pilipili manga. Chukua na pilipili manga unga wake kama vijiko 2 au vijiko 3. Chukua na tangawizi vijiko 2 ama vijiko 3. Chemsha zile ashwa au korodani za mbuzi. Wakati unachemsha, weka hivyo viungo nilivyokuelekeza. Chemsha mpaka hizo ashwa ziive. Ile supu yake, niongeze sauti kidogo, namaanisha ile supu yake ile, kunywa asubuhi, ikiwezekana ichemshe na jioni, na nguvu yako ikikuruhusu kunywa na asubuhi yake tena. Yaani zoezi hili dumu nalo kwa muda wa siku 3 au siku 4. Hizi ashwa za mbuzi zinapatikana bahati nzuri, sio lazima ukamtafute mbuzi mzima. Nenda machinjioni, waambie wakupatie ashwa za mbuzi. Wakifika pale ukiuliza wanajua. Bahati nzuri wale machinjio wanafahamu kazi yake ni nini. Kwa hiyo wewe ukifika wala usipate shida, waambie nataka zile ashwa za mbuzi au korodani za mbuzi. Nenda kachemshe, fanya huo mchanganyiko. Alafu wewe ambaye inawezekana performance yako iko chini, tunazungumzia shida ya kuwa tijimai, nguvu ya kuingilia, utaona maajabu makubwa. Sasa hii ni mzuri sana kwa wale wenye shida ya hormone balance. Vile vile ni mzuri sana kwa watu ambao wenye shida ya testosterone, na ni mzuri sana hata kwa wale ambao wana changamoto ya ngiri kwa kina baba. Ukiwa na shida ngiri, nguvu za kiume zinakuwa ziko hafifu na haupati choo vizuri. Sasa ukitumia utapata choo vizuri, nguvu yako itarudi vizuri, utakuwa mchangamfu, utaona maajabu makubwa. Hii special kwa wale ambao wana shida ya nguvu za kiume. Sasa wewe kama hauna hiyo shida, wala usihangaike na hii issue, endelea na mambo yako. Na kama unajua pia, wala usiendelee, endelea na mambo yako. Lakini kama hujui, hii ni moja ya tiba mujarabu sana. Wazee wetu wanafahamu, na wewe pia unahitaji ufahamu. Mimi katika tiba ni mtaalamu Mandai. Kama una changamoto hiyo nipigie. Yaani kama una changamoto ya shida ya nguvu za kiume nipigie. Namba yangu naanza na alama kujumlisha 255 745 900 600.